Maisha tunayoishi ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini kukuwa sote tulizaliwa, basi ipo siku tutakufa. Baada ya kuliona hilo, nikaona si mbaya kama siku ya leo nikikuletea makala ambayo itazungumzia dalili za mtu anayekaribia kufa, yaani binadamu. Kabla ya kufa huwa kuna viashiria ambavyo vinaonyesha. Kwa hiyo, endapo viashiria hivyo utaviona kwako wewe ama utaviona kwa mtu mwingine, basi jua kabisa ni ishara za mtu kuiaga dunia. Lakini kabla sijaenda huko mbali, nikukumbushe, huenda ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, kufanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe cha kusubscribe channel hii. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tutakapoziweka kwenye channel hii, na hautajutia MB zako, maana mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante katika zawadi ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia mimi na wewe. Mwenyezi Mungu aliumba na viashiria vya matukio mbalimbali. Ndiyo maana mtu kabla ya kuugua ugonjwa wa aina yoyote huwa zipo dalili ambazo zinaanza kujionyesha kabla ya kupata ugonjwa. Ndivyo hivyo hivyo zipo dalili za kifo. Zipo dalili ambazo ukiziona kwa mtu wako wa karibu ama kwa mtu mwingine ama kwa mtu kwako wewe mwenyewe, jua kabisa ni ishara za kuwa mtu huyo karibu anaiaga dunia. Cha kufanya, ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikwambie dalili za mtu ambaye anakaribia kufa. Dalili namba 1 ni mtu huyo anatamani kuonana na mtu ambaye anampenda kuliko watu wengine. Ikiwa upo na mgonjwa ambaye ameugua kwa muda mrefu sana, baadaye ukaona siku hiyo amekuwa ni mtu ambaye anatamani kuonana na mtu ambaye amekuwa akimpenda kwa muda mrefu, na kaanza kuwasumbua ndugu, jamaa na marafiki kuwa anahitaji kuonana na mtu huyo ambaye huwa akimpenda kwa muda mrefu, jibu ni kuwa moyo wake unakaribia kutoka ndani ya mwili wake, kwa sababu hapo anachofanya ni kuhitaji kumwaga mtu huyo, kwa sababu hatokufa kwa amani kama atakufa bila kuonana na mtu kama huyo. Kwa hivyo mara nyingi mtu anapokaribia kifo huwa anatamani kuonana na mtu ambaye anampenda kuliko watu wengine. Dalili namba 2 ni pua zake kupoteza uwezo wa kunusa harufu ya kitu chochote. Unajua, mara nyingi mtu anapokaribia kufa uwezo wake wa kunasa harufu za vitu chochote huwa unapotea. Kwa wakati huo seli zinakuwa tayari zimeanza kufa, kwa sababu mtu anapokufa seli kwanza huwa zinatangulia kufa, baadaye inafuata kiungo kingine na kingine, na mwisho wa siku ubongo ndio huwa kitu cha mwisho kumalizika. Kwa hivyo unapoona mtu anaumwa na akawa amepoteza uwezo wa kunusa harufu ya jambo lolote, huwa ni dalili kuwa mtu huyo siku si nyingi yamkini akapoteza maisha, kwa sababu tayari seli ambazo zinafanya nose mambo mbalimbali, zinuse imefanya mambo mbalimbali, zimeshakufa. Kwa hivyo hapo tayari mtu anakuwa ameanza kufa. Namba 3, meno kuumana na koo kujifunga. Hivyo binadamu anakuwa hana uwezo wowote wa kumeza chakula wala maji. Anajua ni ishara ambayo pale ambapo pengine mgonjwa ambaye wewe unamuuguza imefikia wakati ambapo unaona meno yake yanaumana na koo lake limejifunga. Hapo anakuwa hana uwezo wa kutafuna kitu chochote wala kumeza, kwa sababu hapo milango ya riziki inakuwa tayari imefungwa. Anakuwa hana uwezo wa kula kitu chochote wala kunywa, hivyo ni ishara mbaya, ni dalili ya mtu kukaribia kufa. Ukiona kitendo kama hicho kwa mtu ambaye pengine wewe ulikuwa ukimuuguza, tegemea ni ishara mbaya. Mpe huduma ya mwisho, kwa sababu mara nyingi sana watu ambao wamepoteza uwezo wa kuachama mdomo kwa ajili ya kula chakula ama koo kufunguka kwa ajili ya kumeza chakula, huwa ni wakati ambao ni watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kupoteza maisha yao. Kwa hiyo, hiyo ni dalili nyingine ya mtu kupoteza maisha yake. Namba 4, mwili kufa ganzi na misuli kuacha kufanya kazi. Kitendo cha mwili wa binadamu ambaye alikuwa anaumwa kuanza kufa ganzi huwa ni ishara mbaya, mara nyingi huwa ni ishara ya kifo. Ukiona mgonjwa ambaye amekuwa akiugua kwa muda mrefu analalamika kuwa mwili wake unakufa ganzi, ujue hapo seli za mwili tayari zinakuwa zimeanza kufa na misuli yake tayari inakuwa imeacha kufanya kazi. Ndiyo maana niliwahi kusema kuwa binadamu huwa hafi kwa dakika moja. Binadamu ambaye anaumwa huwa anakufa kwa muda fulani. Ndiyo maana baadhi ya ndege wana uwezo wa kuhisi kifo cha binadamu kwa sababu tayari huwa wanakuwa wameanza kuipata harufu ya mwili wa binadamu ambaye tayari seli zake zinakuwa zimeanza kufa. Ndege kama bundi wao huanza kuhisi umauti kwa binadamu hata kabla binadamu hajafa, kwa sababu tayari huanza kuhisi harufu ya seli za mwili wa binadamu ambazo tayari zinakuwa zimeanza kufa. Ndio maana mara nyingi sana bundi akionekana sehemu ambako kuna mgonjwa, mara nyingi huwa ni ishara mbaya kuwa mgonjwa huyo, kwa sababu bundi tayari ameshaanza kuhisi harufu ya mwili ambao unakaribia kufa. Namba 5, mwili kupoa na kuwa baridi isivyo kawaida. Unajua, mara nyingi kabla ya mtu kukata maisha yake, moyo wake huwa unaacha kusukuma damu katika kiwango cha kawaida, kitendo ambacho kinapelekea mwili wa binadamu kujikuta ukianza kupoa, kwa sababu tayari hapo damu inakuwa haizunguki katika misuli yake ya mishipa yake. Kitendo hicho kinapelekea mwili kuwa wa baridi, kwa sababu jambo ambalo huwa linapelekea mwili kuwa wa moto ni mzunguko wa damu ndani ya mwili wa binadamu. Kwa hiyo damu inapoacha kuzunguka katika mishipa yake, kitendo hicho hupelekea mwili kuwa wa baridi. Kwa hivyo unapokuwa na mgonjwa akaanza kuona taratibu ameanza kuwa wa baridi, ikifikia amekuwa wa baridi kwa kiasi ambacho si hali ya kawaida, tegemea hiyo ni dalili mbaya kwa mgonjwa huyo. Huenda ni mgonjwa ambaye amekaribia kupoteza maisha. Ukiona ishara hii kwa mgonjwa, ujue kabisa mgonjwa huyo anakaribia kupoteza maisha, kwa sababu damu inakuwa imeacha kuzunguka kwenye mishipa yake, kitendo ambacho kitapelekea muda si mrefu mgonjwa huyo kupoteza maisha. Kwa hivyo unapoona mgonjwa amepooza, amekuwa baridi, tegemea ni ishara mbaya katika maisha yake. Namba 7, mapigo ya moyo kwenda katika utaratibu ambao hauna mpangilio maalum. Unajua, mara nyingi mtu anapokaribia kufa, mapigo ya moyo yanapoteza uelekeo ikiwa ni ndani ya dakika moja. Moyo ulitakiwa kudunda mara 72, lakini sasa utaona mapigo yake ya moyo hayana mpangilio maalum. Kuna muda unaweza usisikie kabisa kama mtu huyo mapigo yake ya moyo yanadunda, na kuna muda ambao utaona mapigo yake ya moyo yanaenda haraka haraka, na kuna muda ambao unaweza ukaona mapigo yake ya moyo yanachelewa zaidi. Kwa hivyo kitendo cha mgonjwa ambaye wewe unamuuguza mapigo yake ya moyo kupoteza uelekeo ni kati ya dalili mbaya sana kwa mtu ambaye anaumwa. Ni dalili au ni ishara ya mtu huenda kupoteza maisha. Namba 8 ni kuanza kupumua katika hali isiyokuwa ya kawaida. Unajua, mara nyingi mtu anapokuwa anaumwa ukaona mfumo wake wa upumuaji umepoteza uelekeo, akawa ni mtu ambaye pengine anavuta sana pumzi na kutoa pumzi kwa muda mrefu, ama pengine anakuwa ni mtu ambaye anavuta pumzi na kutoa haraka haraka. Ni ishara mbaya kwa mtu ambaye anaumwa.
yupo kitandani, kwa sababu ni kiashiria hicho huwa kinaonyesha kuwa tayari mtu huyu ameanza kutapatapa. Kwa hivyo unapoona mabadiliko kama hayo kwa mtu ambaye unamuuguza, jua kuwa ni ishara na ya kufa. Namba 9 ni mabadiliko ya ghafla ya tabia. Unapokuwa na mgonjwa ama unapoona mtu ambaye amesumbuliwa na jambo kwa muda mrefu, ghafla ukaona ameanza kuwa na tabia tofauti. Yaani mgonjwa muda si mwingi anapenda kuwa peke yake, hahitaji kuwa na mtu ndani, ama pengine utaona ni mtu ambaye anawasamehe watu ambao aliwahi kuwakosesha, ama pengine anawaomba msamaha watu ambao aliwahi kuwakosea, ama pengine anakuwa ni mtu ambaye anatamani wanandugu wote mje awaone, mkae kikao cha pamoja, ama akaongee, ama akaone pengine ni mtu ambaye kwa kipindi hicho anazungumza maneno ya hekima sana ya kipatanishi kwa watu wengine. Jua kabisa mara nyingi huwa ni ishara za mtu kuaga dunia, kwa sababu mara nyingi huwa na mabadiliko ya tabia, ni kama anakuwa ameona kifo chake. Kwa hivyo anahitaji hata atakapokufa kusibaki na mtu mwingine wa kumlaumu. Mara nyingi wanakuwa ni watu ambao hawana ujasiri wa kutazama machoni, na watu wengine wanakuwa ni watu wenye aibu. Mtu ambaye anakaribia kufa mara nyingi ukimtazama usoni atakuwa ni mtu ambaye hataki kuangaliana na wewe usoni, ataangalia sehemu nyingine, na ikiwa dalili zimefikia mwisho kabisa, anaweza kuagiza kitu chochote ili abaki afe. Mara nyingi au watu kama hao wanaweza akaagiza maji, ama anaweza kuagiza kitu chochote, ama anaweza akaagiza ukamwite mtu fulani. Kitendo cha wewe kutoka, unakuta habari yake imekwisha muda mwingi. Hizo zote ni dalili za mtu anayekaribia kufa. Mimi kwa leo naomba niishie hapo. Ni matumaini yangu kuna kitu kikubwa ambacho umejifunza kupitia somo letu la leo. Mpaka hapo mimi sina la ziada zaidi ya kusema bye. Nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante